Ujerumani imempa heshima kubwa na kumpa jina katika mita yake mmoja ya wapigania uhuru na mwanasiasa waliosimamia kidete kupinga dhuluma na unyonyaji wa wakoloni, Bi Lucy Lameck. Tumezungumza na balozi wa Tanzania nchini Ujerumani Dr. Abdallah Possi kuhusu hatua hiyo.
Karibuni tarehe 25 mwezi wa 11 mwaka 2020 zilitoka taarifa kwamba mamlaka katika eneo la Neukölln mjini Berlin ziliamua kwamba mtaa wa Wissmann ubadilishwe jina na kupewa jina la aliyekuwa mwanasiasa wa Tanzania Bibi Lucy Lameck. Hatua hiyo imeleta maswali mengi na nimeona ni vyema nitoe ufafanuzi kuhusiana na nini haswa kinaendelea. Kwanza ni vyema watu wafahamu kwamba hatua ya kubadilisha baadhi ya majina ya mitaa ni sehemu ndogo tu ya mjadala mkubwa unaoendelea kuhusiana na namna ya kuwajibika kuhusiana na makosa yaliyofanyika wakati wa ukoloni. Kwa wanaofuatilia taarifa watagundua kwamba katika nchi mbalimbali barani Ulaya kumekuwa kuna mjadala kuhusu mali zilizochukuliwa wakati wa ukoloni, mauaji yaliyofanywa wakati wa ukoloni na kadhalika. Na wanaofuatilia habari za hivi karibuni watagundua kwamba pia kuhusu Tanzania kumekuwa kuna mijadala kuhusiana na hatima ya mjusi wa Tendaguru, kuhusiana na mali mbalimbali zikiwemo kazi za sanaa na vifaa vya kitamaduni ambavyo viko katika maeneo majumba mbalimbali ya makumbusho nchini Ujerumani na miili ya watu au masalia ya miili ya watu ya binadamu ambayo bado yapo nchini Ujerumani. Kwa hiyo kwa upana, hatua hiyo ya kuyabadilisha majina ni sehemu ndogo ya hilo jambo kubwa ambalo linaendelea kwa sasa. Sasa nije katika majina ya mitaa. Kwanza jina la Bibi Lucy Lameck sio jina la kwanza kwenye mitaa ya Kijerumani ambalo linahusiana na Tanzania. Mwaka 2018 pia mamlaka katika mji wa Berlin ziliamua kwamba mtaa wa Petersallee ubadilishwe jina na kupewa jina la mtaa wa Majimaji. Mabadiliko ya majina haya, yani kutoka Petersallee kwenda kwenye jina la Majimaji au mtaa wa Wissmann kwenda kwenye jina la Lucy Lameck, yamekuja ili kuondoa namna ya kuondoa aina ya kuondoa swala ambalo linaonekana ni kutukuza watu ambao walihusika na maovu wakati wa ukoloni. Kwa mfano Bwana Wilhelm von Wissmann, yeye anafahamika kwa mfano kwa mauaji yaliyotokea wakati wa kukomesha mapambano yaliyoanzishwa na kina Abushiri dhidi ya utawala wa
Na mtazamaji, ni balozi wa Tanzania nchini Ujerumani Dr. Abdallah Possi akizungumzia kupatikana kwa jina ama kupewa mtaa Bi Lucy Lameck. Lakini Bi Lucy Lameck ni nani? Amini Anthony Mgeni anatupitisha kumfahamu Bi Lucy Lameck.
Historia ya uhuru na harakati za ukombozi wa Tanzania ni tamu, na moja ya wanawake wanaofanya utamu wa hadithi yenyewe ni Lucy Selina Lameck Somi. Licha ya majina yaliyotamba katika vitabu vya historia, Lucy Lameck ni miongoni mwa wanawake waliojitoa usiku na mchana kukata minyororo ya wakoloni kwa ujasiri usio na mithili. Katika moja ya simulizi za historia zinamwandika Lucy Lameck kama mwanamke wa shoka aliyechukia Waingereza kuiendesha Tanganyika wanavyotaka, na siku zote alipinga ubaguzi dhidi ya wanawake. Kufuatia hatua hiyo, Ujerumani imeamua kubadili jina la mtaa maarufu wa Wissmann na kutunuku mtaa huo jina la Lucy Lameck. Jina la Lucy Lameck linatajwa sambamba na majina maarufu na miongoni mwa wapigania uhuru na haki wanawake na wanaume mithili ya Oscar Kambona, Nangwanda Lawi Sijaona, Nsilo Swai, Tewa Saidi Tewa, Dossa Azizi na wengine wengi. Kitabu cha wanawake watano kilichoandikwa na mwanamama Susan Geiger kinawataja wanawake kama Mtumwa Kitete, Mama muuza vitumbua na uji mtaa wa Lumumba, Mashavu binti Kipande, Halima Selengia, Amina Kinabo na Mama binti Maalim.
Wote hawa historia yao ni ya kutukuka mno. Mwaka 1960 aliingia mara ya kwanza katika bunge la Tanganyika kabla ya kuchaguliwa na wananchi katika bunge la kitaifa la mwaka 1965. Mwaka 1962 aliandika historia ya kuwa mwanamke wa kwanza kuteuliwa kuwa waziri, akishika nafasi ya waziri mdogo wa shirika la maendeleo ya jamii mwaka 1965 hadi mwaka 1970. Kisha aliteuliwa kuwa naibu waziri wa afya kati ya mwaka 1967 na mwaka 1972. Historia ya maisha ya Lucy Selina Lameck Somi imeishi maisha ya kuzaliwa kwake mwaka 1934 hadi kifo chake mwaka 1993. Huyu ndiye Lucy Lameck, mwanamke aliyeweka historia ya kupinga ukatili wa koloni bila kuchoka. Amini Anthony Mgeni, TBC.